Ndugu zangu wa Tanzania, karibuni tena katika mwendelezo wetu wa vipindi kwa njia ya mtandao. Kuna watu wametoa ushauri, mwalimu unafundisha kwa ukali sana, punguza ukali. Ni kweli, leo nitafundisha kwa utaratibu, kwa taratibu, hatua kwa hatua. Hebu nifuatilie tuweze kujifunza maumbo ya ukumbi. Haya ni maumbo gani? Maumbo yenye ukumbi ni maumbo yenye urefu, upana na kimo. Mfano mstatili, mche mstatili, mche mraba na mche duara. Sawa? Kwa mfano nimekuletea hapa mche mraba kukupa mfano. Hili hapa ndio umbo la nini? Ndio umbo la ukumbi. Huu ni mche ukiuangalia huu ni mche mraba. Sawa eh? Huu ni mche mraba kwa sababu pande zote zinafanana. Kwa hiyo huu ni mfano wa umbo la mche mraba ambalo ndo tunaliita ni umbo lenye ukumbi. Kwa nini umbo lenye ukumbi? Humu ndani lazima kuwe na uwazi. Ndio sifa ya maumbo ya ukumbi. Unaona, ukifungua ndani kunakuwa na uwazi. Mfano mwingine wa umbo la ukumbi ni sebule yako nyumba hapo nyumbani. Ukiangalia hiyo sebule hiyo lina umbo la mche mstatili. Huo ni mfano wa maumbo yenye ukumbi. Sasa hapa tutajifunza kutafuta maeneo na ukubwa wa maumbo ya ukumbi. Kwa hiyo tutatafuta eneo, tutatafuta na ukubwa wa maumbo ya ukumbi. Lakini sasa hivi tutaanza na kutafuta eneo. Sawa? Lakini sifa kubwa ya maumbo ya ukumbi wamekwambia lazima liwe na urefu, liwe na upana na liwe na kimo. Sasa ukiangalia mche wetu huu, mche mraba niliyokuletea hapa, nadhani unauona. Hizo sifa zote tutazieleza baadaye wakati tunaendelea na kipindi. Haya. Hapa tutajifunza kutafuta maeneo na ukubwa wa maumbo yenye ukumbi. Tutaanza na mche mstatili kwa leo. Leo tutaanza kutafuta kwanza eneo la mche mstatili. Nakwambia tafuta eneo la nyuso za mche mstatili ufuatao. Mche mstatili huu hapa. Nadhani mnauona. Sasa naomba nitambulishe, tunapozungumzia urefu ndio huko hapa. Huu hapa ndio urefu. Huu ndio urefu. Huu ndio urefu tunaozungumzia kwamba mche mstatili au umbo la ukumbi lazima liwe na urefu. Urefu ni huu hapa. Tunapozungumzia upana, upana ni huu hapa. Huu hapa upana. Huu ndio upana. Tunaozungumzia upana ni huu hapa. Tunaozungumzia kimo, kimo ndio hiki hapa. Hiki hapa. Hiki ni kimo. Sawa? Hiki ni kimo. Kwa hiyo tunapozungumzia mche mstatili tunazungumzia sifa hizi tatu lazima tuzione kwenye huo mche mstatili. Tuone urefu, tuone upana, tuone na kimo. Lakini sifa nyingine ya mche mstatili kabla hatujaanza kuufanya, umbo hili tunasema nyuso zake lina nyuso sita. Kwa hiyo idadi ya nyuso katika mche mstatili, idadi ya nyuso ni nyuso sita. Naweza nikakuhesabia kwamba tunapozungumzia nyuso tunamaanisha nini? Japo ni mche mraba lakini una sifa hata huu pia una nyuso sita. Tunapozungumzia nyuso, huu ni uso wa kwanza, nadhani unauona, umeonyesha vizuri. Huu uso wa kwanza, moja. Uso wa pili ni huu wa nyuma yake, mbili, sawa. Uso wa tatu ni huu hapa wa juu, sawa. Uso wa nne ni huu huku wa chini, sawa. Uso wa tano ni huu hapa, sawa. Na uso wa sita tunamalizia huku. Kwa hiyo umbo hili lina nyuso ngapi? Lina nyuso sita. Asante. Kwa hiyo sasa tunapokwenda kutafuta eneo la mche mstatili lazima tutatumia kanuni hii hapa, na yenyewe nitakufafanulia kwa nini imekuwa hivi. Kwa hiyo eneo la nyuso sawa sawa, tunaandika kanuni sasa. Tunaanza na huu urefu, ni urefu, naandika kwa kifupi hivi manake urefu. Urefu mara kimo, utafungia mabano, utazidisha mara mbili, sawa? Utazidisha mara mbili, utajumlisha na urefu tena, utazidisha mara nini? Mara kimo, mara upana, utafungia mabano, utazidisha mara mbili. Kanuni inakuwaga ndefu kidogo jamani, kwa hiyo univumilie. Tutajumlisha, sawa? Tutajumlisha na hii upana mara kimo, utafungia mabano na yenyewe utazidisha mara mbili. Hii ndiyo kanuni imekamilika ya kutafuta eneo la mche mstatili. Kwa nini tumezidisha mara mbili kila sehemu? Kwa nini tumezidisha mara mbili kila sehemu? Tumezidisha mara mbili kila sehemu kama nilivyokueleza kwamba urefu Urefu mara kimo, sawa? Manake ni uso mmoja huu hapa. Tumezidisha mara mbili kwa sababu kuna uso mwingine kwenye mche mstatili, lakini huu sio mche mstatili, nakuelekezea tu. Kwa sababu kuna uso mwingine. Tunasema urefu mara kimo. Urefu huu hapa, sawa, mara kimo hiki hapa, nikiweka kimo huku ni sawa na hapa. Urefu huu hapa mara kimo hiki hapa. Tunazidisha mara mbili kwa sababu kuna uso mwingine nyuma yake. Ndio maana tumezidisha mara mbili. Vile vile tukienda urefu mara upana, kuna nyuso nyingine iko nyuma yake. Twende sasa tukaingizie vipimo hivyo kwenye nani? Kwenye, hebu njoo tumalizie hapa. Tuimalizie hapa. Tuandike data zetu hapa. Tuangalie urefu tumepewa sawa sawa na sentimita ngapi? 30. Lakini inafuata kimo tumepewa sentimita ngapi? 15. Alafu tumalizie na nini? Upana. Upana tumepewa sentimita 20. Basi hizi tuziingizie kwenye kanuni yetu hapa sasa. Tuziingizie kwenye kanuni yetu hapa hizo tulizokuwa tunaziandika. Alafu baadaye tunakuja tunajumlisha majibu yote, tunakuwa tumemaliza. Lakini mimi ningependa kwa sababu pale patakuwa pafupi, hebu niandikie hapa alafu pale tutakwenda kuimalizia. Haya, twende sasa. Twende, zile nilikuwa naandika ni data. Eneo sasa, eneo la nyuso ni sawa sawa. Urefu tumepewa sentimita 10, manake ni sentimita 30, 30, 30 sentimita, nilikuwa nafanya hesabu nyingine, 30 mara kimo sentimita ngapi tumepewa? 15. Tufungie mabano, tutakuja kuzidisha mara ngapi? Mara mbili. Tujumlishe, sawa? Tujumlishe na hii hapa urefu sentimita 30 mara upana ambao ni sentimita 20. Tufungie mabano, tuzidishe mara mbili. Tuje tumalizie na kujumlisha, na upana ambao ni sentimita 20 mara nini? Mara kimo ambao ni sentimita 15. Tufungie mabano, tuzidishe mara mbili. Haya, tunaenda kumalizia hesabu yetu jamani. Tunaenda kuimalizia. Twende 30 mara 15, bila shaka utapata sentimita, utapata sawa sawa na sentimita za eneo 450 mara mbili, alafu utajumlisha mara mbili hapo utajumlisha sentimita ya 30 mara sentimita 20, utapata sentimita za eneo 600. Utapata sentimita za eneo 600, 600 mara mbili. Jumlisha, tunajumlisha na hapa 20 mara 15, sentimita 20 mara 15, 20 mara 15 utapata sentimita 300. Jumlisha sentimita za eneo 300 mara mbili, sawa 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 sawa. Sasa ukizidisha sentimita 450 mara mbili utapata sentimita za eneo 900. Jumlisha sentimita za eneo 600 mara mbili utapata sentimita za eneo 1200. Hapa jumlisha sentimita za eneo 300 mara mbili unapata sentimita za eneo 600. Basi kilichobaki sasa hivi ni kujumlisha sasa, ambayo ni sawa sawa na sentimita za eneo 900 mara jumlisha. Kwanza tuchukue tu, mimi napenda kurahisisha, 9 ongeza 12 unapata 21, ongeza 6 unapata 27. Bila shaka tutapata sentimita za eneo 2700. Hapa swali letu linakuwa limeisha, lakini twende tukajaze jibu kwa sababu amesema tafuta eneo la nyuso. Kwa lazima uandike eneo la nyuso ni sawasawa na sentimita za eneo 2700. Ndugu mpenzi mtazamaji, swali letu limeishia hapa. Cha kwanza ambacho nikukumbushe ni kuzingatia kanuni, ambayo kanuni inaonekana ni ndefu kidogo. Hebu walete tuwakumbushe kwenye kanuni hapa. Walete tuwakumbushe kwenye kanuni. Eneo la mche mstatili la aina yoyote unavyotafuta lazima uzingatie kanuni kwamba unachukua ni urefu mara kimo mara mbili, sawa? Unakuja urefu, sawa, mara upana mara mbili, sawa? Unakuja upana mara kimo mara mbili. Kwa nini tunazidisha mara mbili mara mbili? Kwa sababu ili umbo letu lina nyuso ngapi? Lina nyuso Sita. Kwa hiyo ukija kukalculate hapa na kufanya vizuri, unakuja kukutana na jibu lako vile pale vizuri. Usisahau kunifollow, usisahau kushare, usisahau kulike kwenye magrupu mbalimbali, share huko ili huduma hii iweze kwenda mbali zaidi. Lakini bado tunaendelea na uchangiaji wa Luta. Changia kupitia 078 20 60 160 ili sasa niwe naandaa vipindi vinakuwa virefu zaidi, naweza kuvirusha huko na mnaweza kuvitazama na watoto. Kipindi kitakachofuata tutaangalia mche mraba. Asanteni sana, karibuni katika kipindi kijacho.